Anakulie. Wote mwaka bora uishe kwa hili basi la Chunya. Sisi kule Dar kuna joto, nikiamka na waza kwenda kufanya kazi tu, ila tangu nipige Chunya akili yangu inawaza ujinga mmoja tu. Huenda hata aliyegundua kwamba mwanamke ana joto alikuwa Chunya. Chunya kama kawa. Unajua Mungu ametuumba sisi binadamu tuongee, tuelewane na binadamu wenzetu. Wanyama na wadudu waelewane na wanyama na wadudu wenzao. Vipi na wanyama na wadudu walikuwa wanaongea tukielewana nao? Yaani unakuta leo kesho unamweka kitandani, unasikia meno anaitaka. Njoo uone tena uone kifo chetu. Usukumani huku wa Masai wanapokuwa ng'ombe atoi maziwa, ng'ombe anarudi baadaye ng'ombe zake wanamuuliza, vipi shoga yangu, mbona hutoi maziwa? Anambia nimewakondesha nao. Alikuwa kila Chunya tu tunafanya hivi. Unakuta mwanamke kaachwa anashauti, wanaume wote ni mbwa. Mbwa anakasirika anashauti, uwe na heshima bwana. Hawezi kukaza kutaja majina ya wenzetu. Tanzania ndio nchi pekee ambayo mtu anafanya kitu alichosema hafanyi. Yaani unamuuliza vizuri, vipi kuhusu ugomvi wetu wewe na Kyando? Anakwambia mimi Kyando sitaki hata kumzungumzia. Alafu ndo anaweza kumzungumzia sasa. Kyando akipiga kofi mimi mbele za watu. Unajua bila mimi Kyando singefika pale. Kiongozi, ndio maana nimekuuliza vipi ugomvi wetu? Ndio maana nimekwambia sitaki kumzungumzia Kyando. Mbona kuna vitu vingi vya kumzungumzia? Kwani lazima tumzungumzie Kyando? Mimi siwezi kumzungumzia mtu ambaye anakula kwangu wiki mbili mfululizo. Amesema hapo, amesema mtaki, unamuita off sawa, biashara yako inaendeleaje? Anakwambia mimi biashara yangu inaendelea vizuri kwa sababu nasimamia kwa ufasaha. Lakini ningekuwa kusimamia kwa ufasaha, watu wangekuwa wameshajua kabla Kyando. Na unajua kwenye maisha ukizidisha uoga sana unaharibu. Wiki iliyopita mimi nilikamatwa na polisi, siku mimi na baba kwa kosa la udhulumaji, tukapelekwa kituo cha polisi. Tumefika pale, kuna jamaa tulikuta selo, akamwambia hivi, baba, humu ukiwa na umri mdogo haupigwi. Afande kaja kaniuliza mimi una umri gani? Nikamwambia mimi nina miaka 19. Akamuuliza baba, wewe una umri gani? Baba akasema mimi nina miaka 17, nikamata mimi na mwanangu. Afande akamwambia mzee, kuwa serious.